Utasikia. Sababu tayari umemwachia Roho Mtakatifu nafasi. Atakushauri tu, maana kanuni yake ni mshauri. Lakini ukikurupuka, mimi ndio anaweza akaniambia vile. Yeye ananiambia kwamba mimi sijaokoka. Niambia mimi sijaokoka. Haya, ataimbaga kwa yeye mwenyewe. Haya, praise siimbi, hata kanisani siendi. Si anajifanya kuokoka yeye. Wewe umekurupuka. Tulia, umwachie Roho Mtakatifu nafasi. Alafu ushauri yani kila mtu yeyote ambaye huwa hakurupuki hakoseagi.
Amina.
Hata mtu yule ambaye labda ameuziwa akakimbia nyumbani kachukua upanga akamwendea mwenzake, amekurupuka. Ndio maana daima sana mtu akikurupuka akajua jambo, ndio anaenda kutulia, ndio anaanza kujuta, ndio anaanza kulia wakati huo amezua. Anajuta wakati ameshatibua mambo. Lakini sasa ukimwachia Roho Mtakatifu nafasi, hawezi kukuambia wewe mwendee kwa nondo. Lakini mambo yote ni kukurupuka. Roho Mtakatifu ukiwa naye wewe tulia, utaona ushauri wake, maana ni mshauri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye ujumbe wetu wa moto, moto ambao niliweza kuanza kuelezea moto wa kibinadamu ni tofauti na moto huu. Maana kabisa Yesu mwenyewe anasema kwa habari ya moto, Yohana anasema kwamba yupo nyuma yangu ambaye sistahili hata kuchukua kiatu chake. Mimi nimebatiza kwa maji, atabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Alafu Yesu mwenyewe anatamka kwa kinywa chake, nimekwisha kutupa moto duniani, na huo moto umetupwa ukiwa umekwisha kuwashwa. Wa kuuzima ni nani? Anaweza kuzima huo moto wa Mnazi Mmoja? Aweze kunyosha mkono tuone kama atazima, maana hauwezekani kuzima huo moto. Moto umekwisha kutupwa katika ile semina ya Pentekoste. Tumeona moto ukiwaka, tumeona moto ukishushwa, maana Roho Mtakatifu ni moto. Ukijazwa Roho Mtakatifu jua kwamba una moto mpendwa, usiwe na mashaka yoyote, maana una moto. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele, maana moto umewaka. Mnazi Mmoja, injili itasonga mbele, maana moto umewashwa. WWI watasonga mbele, maana moto umekwisha kuwashwa. Waya kutakuwa usumbufu. Roho Mtakatifu ni mshauri, moto umekwisha kuwashwa. Mnazi Mmoja, moto umekwisha kutupwa. Anasema tazama, nimetupa moto duniani, nao ukiwa umewashwa. Wa kuuzima ni nani? Anayeweza kuzima moto aweze kusema kwamba yeye anaweza kuzima moto kwenye kwaya, anaweza kuzima moto kwenye WWI, anaweza akazima moto kanisani. Tuweze kujua atazima kupitia nini, maana ule moto ni moto ulao ukizua utakulamba. Yaani wewe ni nani wa kuuzima? Ndio maana nikasema kwamba tunakwenda kuzungumzia habari ya moto, na nikasema hakuna mtu asiyejua moto. Kila mtu anaufahamu moto ulivyo. Moto ni kitu ambacho hata ukisema uweze kuzima uwe makini, na utaelewa tu kwamba nazungumzia moto gani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua mwanzo kuelewa ujumbe huwa ni ngumu sana. Amen. Kwa hiyo moto ni kitu ambacho ni hatari. Kuna mdogo wangu mmoja anayenifuata kuzaliwa, tulienda sehemu tukasema tuchome moto kwa ajili ya kwamba tuweze kulima kwa Sumbawanga. Sasa ikabidi tukazungusha kwa kuangua na jembe, tukazungusha ili moto usiruke, alafu tuchome sehemu husika. Nyasi zimekauka. Sasa mimi kuona sehemu tulio kuangua nikasema moto utaruka. Akasema moto hauwezi kuruka. Nikasema hapa moto lazima utaruka.
Akasema haiwezekani. Akaniambia wewe washa moto, hauwezi kuruka. Nikasema hamna, moto unaruka hapo. Sasa wewe kaka, tatizo lako muoga, moto utarukaje hapa? Yaani tuko wote hapa hapa, tunaona hapa hapa, tumeandaa na matawi, moto unarukaje hapa? Nikasema moto utaruka, mimi nafahamu moto. Akasema huwezi kuruka, washa moto. Wakati huo nina kiberiti nimeshika mkononi. Ah, moyo ukasita, maana uelewa sana moto. Nikasema moto utaruka hapo. Na itakavyokuwa moto ukiwaka utaruka, utakamata upande wa pili nyasi hizo. Nikasema haiwezekani. Akaja kuchukua kiberiti mkononi, nikasema wewe acha moto utaruka hapo, utachoma vitu vya watu, mashamba ya watu. Nikasema hamna, moto hauwezi ukaruka hapa, tuko hapa hapa. Akaandaa matawi kujiandaa kwa ajili ya kuzima moto. Kachukua kwa king'ang'anizi kiberiti mkononi. Nimesimama, najua moto lazima tu utaruka, maana moto unauelewa. Wengi wamekula hasara sababu ya moto. Kawasha moto. Amewasha moto, kawasha sehemu kubwa. Amewasha sehemu kubwa, upepo ukapita, ule moto ukalala hivi. Ukashika zile nyasi zilizokuwa namwambia. Kajitahidi kuzima. Kajitahidi kuzima wapi? Akipiga hivi, akiinua hivi, moto unaruka. Kajitahidi kuzima wapi? Sasa ikabidi atoe nguvu zake zote ili aniweze. Maana nilikuwa nimemkataza. Yaani kajitahidi, kilichotokea pale, suruali ilikuwa na nani fulani hapa. Ilikuwa imetoboka kama eneo haya. Katika ile purukushani ya kukimbia, kidole gumba hiki kikubwa kikaingia humu kwenye suruali humu. Akala mweleka, moto ukapita. Niko hapo hapo. Yaani kutoka hapo ameshindwa kuzima moto, upepo sijui vina mawasiliano gani na moto ukapuliza, hapo kwa kuna msitu ya watu. Wacha moto wake hapo. Ameshindwa na moto umemlamba. Haya, moto ukaenda kwenye msitu ya watu, misitu ya watu ikaungua. Akasema wengine wanashika hiyo kwamba alitulia, kwa maana hiyo hawezi akaja kwetu maana alitulia. Akasema ukija katika kitabu cha Kiingereza kinaeleza na kufafanua vizuri kwamba yani ni utawala. Ni utawala. Kwa hiyo sasa Roho Mtakatifu yeye anasambaa na anaenea. Tupe wimbo. Baada ya hapo tutamshukuru Mungu kwa jinsi tulivyo lisikia neno la Mungu.
Ya Yesu